Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu hadi kutufikisha muda huu salama, lakini pia nipende kuwashukuru wote ambao mmejumuika na sisi mahali hapa. Hapa panaitwa Nara Village. Nadhani ni kijiji ndani ya jiji. Tumeamua kutengeneza kijiji ndani ya jiji na tumetengeneza eneo hili kwa ajili ya mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, hususan kwa ndugu zetu wa sanaa ambao mnatafuta location. Wengi wenu huwa mnasafiri kwenda mikoani, kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kushuti movie zenu, kufanya documentary na kufanya mambo mengine mbalimbali. Tuliliona hilo kwa sababu na sisi tupo kwenye sanaa, tukasema kwa nini tusianze kwa udogo huu ambao tunaanza nao leo, kutengeneza sehemu ambayo inaweza ikawasaidia ndugu zetu wakutane pamoja na kumaliza mambo yao hapa bila kusafiri kwenda sehemu nyingine. Hii inaitwa Nara Village, lakini tuna Nara Apartments pia. Hizi zote zinapatikana ndani ya Dar es Salaam, Tabata kwa Mkua. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha ndugu zangu wote, maproducer, wasanii na watu wengine wote ambao mnapenda kuonekana vitu vyenu vipo kwenye mandhari ya kijijini, muweze kukaribia mahali hapa ili muweze mkamaliza shida zenu hapa. Lakini hatutoishia hapo tu. Tunajua wengi wetu wanatamani sana kujua watu wa zamani walikuwa wanafanya nini, historia za zamani zilikuwaje, vitu vya zamani vilikuwaje. Kwa mfano, nilikuwa nimetoa mfano hapa. Kuna ndugu zetu hapa hata ukiwaambia mundu ni nini hajui. Kuna ndugu zetu kama nyuki huyu, ukimuuliza mundu ni nini haifahamu. Lakini hata watoto wetu ambao wako sasa wamekutana na vitu vingi sana ambavyo vimesha develop. Sayansi na teknolojia ishaenda mbele zaidi, hata wajui nyuma walikuwa wanafanya nini. Kwa mfano, zamani tulikuwa hatuna mashine za kusaga wala kukoboa, lakini saa hizi tuna mashine. Zamani tulikuwa tunafanya nini kama tulikuwa hatuna hizo mashine? Watu walikuwa wanatwanga kwenye vinu, watu walikuwa hawana haya masufuria, kulikuwa kuna vyungu, kulikuwa hakuna umeme zamani maeneo mengi ya Tanzania. Nishati gani zilikuwa zinatumika? Nishati zile zote ambazo zilikuwa zinatumika, watu watakuja kujionea mahali hapa. Lakini pia tutakuwa tuna wataalamu ambao watakuwa wanajua historia pengine za makabila yote, historia za vijiji. Tunavyosema Ngoni migration, watu walikuwa ni wa South Africa, kwa nini saizi wako huku? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo mahali hapa tutakwenda kuvifanya. Kwa hiyo nisiwe na mengi sana, niwakaribishe sana Nara Village, tujumuike kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja. Leo tunachoma nyama hapa, tuna pombe za asili, tuna kila kitu. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu zangu wote ambao mmejumuika na sisi, tufurahi kwa pamoja katika uzinduzi wetu wa Nara Village. Karibuni sana.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.